Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuzungumza, ameweza kufanya interview, ilikuwa ni siku ya jana Simba Day, ambako Mwijaku bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Mwijaku anasema kwamba yeye ni ndugu rafiki wa karibu kaka wa Hamisa Mobetto. Ni ndugu rafiki wa karibu kaka wa Hamisa Mobetto. Anadai kwamba anajua kila kitu kinachoendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Anadai kwamba by the way tunafahamu Mwijaku ni mwana Simba, Simba damdam. Kwa hivyo anasema kwamba anajua vyote ambavyo vinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Ni kwamba ni mpango ambao ulisukwa na benchi la ufundi la Simba kwamba ni nani ambaye anaweza kaenda kule kwa wachezaji wa Yanga akamuua Aziz Ki kimpira. Sasa Hamisa Mobetto yani Mwijaku sasa baada ya huo mpango kuwa umesukwa, Mwijaku akasema kwamba yeye ni mtu ambaye yupo karibu sana na Hamisa Mobetto, alafu Hamisa ni mrembo sana, kwa hivyo Hamisa anaweza akatumiwa kuhakikisha kwamba anamuua Aziz Ki kimpira, au sio? Sio kumtoa roho jamani, kimpira. Kwa hivyo Mwijaku hapa anasema kwamba benchi la ufundi wakishirikiana na Mwijaku, benchi la ufundi la Simba wakishirikiana na Mwijaku wakamtuma sasa Hamisa Mobetto kikazi zaidi, manake aende kwa Aziz Ki na kamuue kimpira. Na ndo maana sasa hivi tunaona Hamisa Mobetto yuko na Aziz Ki. Ile ni technique ambayo Simba wametumia kumtoa viwangoni Aziz Ki. Tumsikilize Mwijaku akizungumza.
Tarehe 8. Jamani, mimi hapa Hamisa ni rafiki yangu, mnajua ni dada yangu. Hamisa nimemtuma kazi maalum, hawajijui. Kazi maalum. Akiwa mfungaji bora hapa yule bwana mnichinje.
Kwa hiyo wanataka kuniambia yale mahusiano
Kazi maalum. Mimi si
Ina maana Mwijaku ni hujuma hiyo.
Of course. Mimi nimeangalia niangukie wapi? Uchawi siwawezi, pesa siwawezi, nikasema nimtumie dadangu. Kalala kule 18. Akicheza humu nguvu hamna humu. Wewe mtaona kesho jioni muangalie.
Unaona bwana kwamba sasa hivi Aziz Ki akiwa anacheza nguvu magotini hakuna, nguvu magotini hakuna. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Levo kila siku anamfunza Mwijaku awe na mipaka na maneno yake na au atumie mafumbo, sio kuropoka majina, anaweza fungwa jela kisa akili imelewa sifa. Maanake hawa ni watu ambao anajiita Dan Willy. Anasema hawa Baba Levo waga anamfunza Mwijaku namna ya kuzungumza au kutotaja majina ya watu pale ambapo anakuwa anarusha madongo ili kuepusha mikesi ya hapa na pale. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba mtu anaweza akachukuliwa sheria Mwijaku kwa kuropoka hivyo. Huyu akaja akasema kabisa, huyu akaja akasema hakomagi yani, sijui yupoje. Huyu akasema kwamba alisema nilimwambia Mwijaku tuigize uchizi atupate pesa, yeye kawa chizi kweli. Kwamba Baba Levo alisema nilimwambia Mwijaku tuigize uchizi ili tupate pesa, Mwijaku yeye akawa chizi kweli kweli. Sasa Baba Levo akawa anasema mbona kama huyu yeye kawa chizi wa ukweli kweli, sio tena anaigiza. Yakasema kwamba yani hili choko lina kesi mahakamani, lakini bado domo lake limekuwa kama shimo la choo. Yeye kazi yake kuropoka tu. Yeye kazi yake ni kuropoka tu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anamharibia mwenzie bwana, awe na mipaka ya kuongea. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Mwijaku ni kama anamharibia Hamisa. Ni bora angelikuwa anakuwa na mipaka katika uzungumzaji wake. Ni bora angelikuwa na mipaka katika uzungumzaji wake. Huyu akaja akasema kwamba maneno umeongea maneno aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Furaha ya Mwijaku imevujisha siri, mtu wa maana kabisa wewe. Anasema kwamba Allah. Furaha ya Mwijaku imevujisha siri. Maanake watu wengi walikuwa hawafahamu nini kinachoendelea kati ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Mwijaku anasema ni benchi la ufundi. Hamisa katumwa kitekniki zaidi aende kwa Aziz Ki akamuue kimpira. So Mwijaku anasema Aziz Ki sasa hivi akiwa anacheza magotini hakuna nguvu tena, hata kuwa mfungaji bora msimu huu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema this is too much Mwijaku, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema njaa ni mbaya sana, akaweka emoji pia za kucheka. Kwa sababu kwamba mbona juzi amefunga goli mbili tu. Kwamba mbona juzi amefunga goli mbili, kwani hawa wachezaji hawana mademu? Naona bwana. So huyu hapa anasema mbona juzi amefunga goli mbili, kwani hawa wachezaji hawana mademu? Huyu akaja akasema ropo ropo la taifa, dada aliyemwambia ni famba kama yeye nani? Kwamba ropo ropo la taifa, dada yake aliyemwambia ni famba kama yeye nani? Huyu akaja akasema kwamba huyu Mwijaku yuwaudhi sana. Eti yuwaudhi sana. Huyu Mwijaku anauzi sana, au sio? Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba unawadhalilisha watu wote wawili. Unawadhalilisha watu wote wawili. Maana yake Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba bado hujasema bro Mwijaku, akaweka emoji ya kucheka. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.